Kuna vita huku?
Jibu, hakuna vita, tuko na usalama kabisa wa kuishi vizuri bila kuwa na shida.
Yale mambo hayajaisha,
Wakapiga mtoto wetu risasi, mtoto akafa. Koroga kupandikiza kutoa vingine vijiji ambao haviko huku vya tangu awali. Na wale ni wageni ambao walitufuata tena ni shemeji zetu.
aandike hiyo karatasi kwa juu ya kushusha umonkari wao mabwana.
Sasa yeye anaingilia kati kuja kutokonanisha nchi na bao tupigane.
Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV. Leo tuko kwenye kipindi chetu cha Tujenge Fizi, na kwenye kipindi cha Tujenge Fizi tumetembelea kijijini Talama, lokalite ya Wabungwe Side, groupment ya Wabungwe Side, sekta ya Nganja, tarafani Fizi. Ila tu naweza nikakuomba ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV, kuna mengi ambayo amekwenda kuongelewa na naweza nikapenda uambatane na Shabani Banekwa. Karibu.
Mimi naitwa Bwingi Lufungula.
Mzee naye unaitwa nani?
Mimi naitwa Alfani Kashindi, kapita wa Kikungu D.
Mzee hapa.
Ayubu Saidi.
Hamisi Hasani.
Mkombelo Alfani.
Asante sana, najua umewafahamu. Hapa tuko kwenye Kikungu ya pili Talama kabisa, na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Mmunga ML TV, nawaza kama hivi tunaingia kwenye kipindi chetu cha Tujenge Fizi. Hata niulize swali moja kwa ajili ya wazee wetu. Tulitaka tujue hali gani ambayo munaishi nayo hapa kwenye kijiji cha Talama.
Tunashukuru Mungu mtangazaji. Neno ninalokuambia ni kwamba hatuwezi kubashiri mambo yote, lakini magumu tunayo ya kuishi katika hali mazingira ambayo tunaishi nayo. Kwanza kufuatana na hali ya mazingira, nyumba nyingi zinakwenda na maji. Hilo kila mtu analifahamu. Nyumba nyingi sana zinakwenda na maji. Karibuni watu wengi ambao wanaishi katika ziwa Tanganyika, hususan sisi hapa ambao tuko katika mji wa Kikungu hapa, nyumba zote zinakwenda, zote zilizoko zinakaribia bahari zinakwenda zote. Hivi tuko wahamiaji si wamoja, lakini tunakosa msaada, nani atatusaidia? Kwa sababu magumu yako mengi sana. Hilo ni la kwanza.
Unataka sema kwamba gisi manyumba yanabomoka na Tanganyika mpaka sasa hivi hamjakuwa na msaada wote kutoka serikalini?
Ni kweli hatujaona msaada wote ambao unakuja kututembelea kusema kwamba nyumba zilikwenda, msaada ambao unawakabia wakia binadamu ndio huyu, hatujaupata. Na hatujaona mtu yoyote yule ambaye anaweza kuja kutuuliza kama mlivyofika ninyi waandishi wa habari hapa. Asante.
Niulize swali lingine kuhusu upande ya usalama. Usalama, mna mizozo, usalama, mna hali ya unyanyasaji. Vipi raia hapa Talama kabisa inaishi namna gani kwa ajili ya hali ya mizozo?
Mizozo hiyo ndio tunaweka msumari hapo, ndio tunashindilia msumari kabisa. Kwa hali tunayo, sio kwamba sio hapa tu. Sisi kiasili kabisa sisi tunaishi kwenye mizozo ya muda mrefu. Tunaishi kwenye mizozo ya muda mrefu. Asili yetu hapa kwenye sekta ya Nganja, kufuatana na vita ambavyo vitaka kipindi fulani cha mwaka 68, watu wote ambao walikuwa wanaishi Nganja wakashukia huku ziwani, na watu ambao walikuwa hapa ziwani wengi wakavuka kwenda Tanzania. Hapo ndio kuliingia mizozo. Walipoanza kurudi, wale ambao walitoka sehemu za Nganja kuja kukaa sehemu ambayo zile pesa, alafu zile pesa ndio zinafifisha sasa ule utu wetu, ile haki yetu inafifishwa kupitia pesa ambazo zinachumwa katika sehemu ambayo tunakaa. Kwa hilo tungehitaji kwamba watu watusikilize, zile vijiji vyote wakaachia wanani. Hivyo vijiji vyote vinakaliwa na wageni kama vile wao walikuja kutukalia huku ziwani, vijiji wakaachia wageni. Wale wageni ambao waliachiwa vijiji wa ndugu zetu wa Furero ndio walishadhibiti, walisha investire kule Nganja, wanakuwa na mahopitali, wanakuwa na masomo, wanakuwa na makanisa. Wao ilikuwa kwamba wao ndio waliwapandikiza kule. Wao ndio waliwapandikiza kusema je? Asema ninyi kaeni, ninyi Wafurero kaeni, sisi ndio wenyeji wa hapa. Mtakuwa mnatupatia tu ile tribidi tolo ile.
Inakuwa kwamba wanakwenda kula Itolo Nganja, wanakwenda kubeba kama ni ng'ombe kule Nganja, wanakuja kulia huku ziwani. Vya huku ziwa wanakula, vya Nganja wanakula. Sasa kipindi ambacho tunacho kwa muda huu, hawana tena ule muda wa kwenda kule Nganja kwenda kudeklare. Wale ambao wageni ambao walipangishwa kule Nganja na wao walisha wakaramukia, wanakuwa wanabebelea mbio sasa kwa nyima ile haki ambao wangehitaji. Sasa hivyo wanakuwa kama vile Nganja hawako, wanakuja kunyemelea huku ziwani. Sisi ambao wakaaji wa huku ziwa tunakosa sauti. Sasa hilo serikali
Niulize kidogo, manake unataka sema wewe unanyang'anywa haki yako kivipi?
ninanyang'anywa haki yangu. Nanyang'anywa haki yangu. Yaani kwao hawanyemelei, vijiji walishauzisha kwa Furero, sasa wanakuwa wanaegemea huku kwenye tuko sisi. Ila haki ya huko kwetu imeshapotea. Tungehitaji serikali ya ajue hilo, apigilie msumari hiyo sehemu, turudishwe haki yetu.
Nilisikia kama kulikufa mtu juu ya hiyo mizozo. Nani aliyekufa na ilisababishwa na nini?
Ilisababishwa na shefu wa lokalite ambao tunaye kama vile mgeni Ekano, ambao mji wake kule Nganja wanaita Akongo. Akongo mwebuka bulako mang'ombera mio. Kule ndio mji wake. Alafu yeye ndio anatoka kule anakwenda kubeba Itolo Nganja, anaambia wa Furero mkae tu hapa Nganja ni kwangu. Ndio tena anakuja huku. Sasa ndio yule ndio alisababisha mzozo kutokea hapa kwetu, kusababisha hata mtoto kukufa, mtoto wetu kugombanisha sisi na ndugu zetu wa Sulusoke wa Makulu. Koroga kupandikiza kutoa vingine vijiji ambao haviko huku vya tangu awali. Na wale ni wageni ambao walitufuata tena ni shemeji zetu. Sasa yeye anaingilia kati kuja kutogonanisha nchi na bao tupigane. Nikafikia sasa Wasurusoke askari wakapiga mtoto wetu risasi, mtoto akafa. Na aliyesababisha ni yeye Kano.
Sasa ukisema kama akafa ule mtoto, ule askari aliyepiga masasi yuko wapi mpaka sasa hivi?
Askari alipigwa masasi yuko Roka hapo, anafungwa Uvira. Anafungwa Uvira. Wale waliosababisha ndio bado hawaja compare kwa serikali.
Aliingia vipi kupiga risasi wakati yeye ni mwanajeshi, si mtu wa utawala?
Aha, yaani yeye alikwenda kuitwa na mama yake mkwe alikuwa anaolewa na askari. Mama yake mkwe alikuwa anaolewa na askari. Sasa yeye akaenda kuchokoza maneno. Yeye akaegemea upande wa mama yake mkwe. Yaani walikuwa wanataka wanyang'anye sehemu ambayo kapita huu wetu, kapita huyu, kapita Mluta. Sehemu ya kapita Mluta, Ekano alikuja kugabula mara mbili, akapatia Wasurusoke sehemu moja, nyingine sehemu akasema kapita Mluta fasi yako ile. Na ile sehemu ambayo aligabula mara mbili ni upande wa pili kulikuwa kunakaa watu wakapita Mluta. Akawa vile anatutenganisha sisi kabila moja, atutenganishe mara mbili. Na ndio ilileta mzozo. Leta mzozo, akawa vile anasimika huyu kijana ambaye alisababisha, ambao mke wake alisababisha kifo cha mtoto wetu. Huyu kijana mama yake mkwe anaolewa, mama yake mzazi anaolewa na askari. Akasema basi nitajivunia yule askari ambaye anaoa mama yangu, niende nimuite aja awapige masasi. Ndio ikabidi yule kijana akaenda kuita yule askari, askari akaja kuingilia mambo ya kutini. Ndio kijana wetu akafa.
Ndio, tunakwenda kwenye upande wa mizozo na tunasikia matatizo yako mengi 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 sana, ila tunakwenda kwenye habari za administrateur. Wakati alikuwa hapa alisema ya kwamba fermeture wajeshi kutoza kwenye maboti au mizigo kuingia kwenye boti, ile yote iwe kama imekwisha. Sasa tena imerudi, mnaweza kuwa na sababu kabisa kabisa ya kuleta mbele ya watazamaji wenu kuambia kana kwamba walipata ruhusa kutoka wapi tena kurudisha ile mambo.
Asante, nashukuru kwa kunipa muda wa kuongea. Ni ukweli, najua wakati muda administrateur alifika hapa, haya maneno yote aliacha anasema kiwazi. Raia niliwaitisha mimi kama vile kapita wa mji, na yeye administrateur akawa iko pale, akawaambia hatutaki fermetire toka leo, fermetire ishe. Akasema wale watu wa kulipisha mizigo kama vile neno sondage essence ku maboti, aliachana kataza vile vyote, lakini kwa muda huu yale mambo hayajaisha. Ni kama vile gisi yeye alitokaga ule mwezi mmoja ukapita, ile fermetire tena wakaianza. Vile boti, hizo boti ndo hivi hivi mpaka leo ziko zinatozwa. Yaani ina maana ukileta kamzigo kako kama vile Ni saki moja ya farine, saki moja ya semule, watoto wanaanza kuja kutumia kula ndani, wenyewe wako wanafika wanafanya sondage 500, 1000 mpaka hivi ndo kama vile na muda wa kusema maongezi kuyaongea tena hatujawa na muda wa kuongea hivi. Tunashukuru nyie kufika kwa sababu tuwaambie vyote viko vinapita huku, ndo malalamiko yetu mpaka hivi, na kisasa iko inaendelea, hiyo hali inaendelea, iko nazidisha tena mpaka kupita kiasi, na mpaka saa hizi tunataka nyie mtuchukulie hatua na hiyo malalamiko ifike, hii hali inaongezeka sana.
Askari wanadai wapewe karatasi kutoka kwenye uongozi wa tarafa. Wao wana karatasi gani ya kutoka sehemu gani ili watoze hizo pesa?
Hiyo karatasi sisi hatujaionaga, tunaiuliziaga tu, hatujaiona, ila wanatumikishaga tu nguvu za kijeshi tu. Ndo tunaonaga wanakuja tu tunafuata fermetina na ndo wanaanza kufanya kazi yao.
Wanatoza pesa ngapi?
Kukila mtumbo wanaombaga 40,000. Kila mtumbo ndio, kila mtumbo wanaombaga 40,000 na ndo pesa wanakongolewaga hivyo kwa kila mtumbo.
40,000.
Kwa hiyo sisi malalamiko yetu kama vile gisi tunataka sisi wananchi tunayapeleka malalamiko yetu kwa serikali. Hivi vitu tunataka tunavikazia sisi wananchi, tunateswa sana na hii hali na tunanyanyasika sana. Administrateur yeye na maskari, wakati administrateur anaenda kweli kweli walikuwa wanaomba hiyo karatasi, walikuwa wanaomba hiyo karatasi na wakasema kama hakuna karatasi sisi tunaendelea kutoza hizo pesa mpaka wakati tutaonaga hiyo karatasi inafika, ndo tutaacha kukongoa hizo pesa za fermeture. Kwa hiyo sisi tunaomba kwa administrateur kama yeye kama vile president wetu wa hii tarafa zetu la Fizi aandike hiyo karatasi kwa juu ya kushusha umonkari wa mabwana tupate nguvu wananchi.
Asante sana. Hii ni ML TV. Raia wa Talama wanalalamikia uongozi wa tarafa ili upate kuleta karatasi. Wavuvi wanateswa, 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 wanateswa. Tunaelekea kwenye upande wa usalama ndani ya mji. Watu wanafungwa sana usiku mzee. Unaweza kutuambia nini?
Ndiyo, usiku watu wanafungwa kufuatana na wasoda walikataza kwamba watu wasio wanatembea usiku. Usiku unajua wao wasoda watupu ndio wanastahili kutembea mitaani kufuatana na mazingira yao, na mpaka sasa watu wanateswa kwa kufungwa huko kwa namna hiyo.
Kuna vita huku?
Jibu, hakuna vita, tuko na usalama kabisa wa kuishi vizuri bila kuwa na shida.
Sasa hilo limetokana na nini mpaka wakataze watu wasikuwe natembea, watu wafungwe, na sheria iko kama vile kwenye mkono wa mtu ambaye ana silaha. Hii inatokana na nini?
Hiyo ni kufuatana na wao wenyewe kuhusu jinsi wako wa askari wafanye ile mambo yao kama jinsi wanavyojitenga wao.
Asante sana mzee.
Magumu zaidi ya mzozo baba, nakuwa nashukuru ujio wenu journaliste. Ili ni huyu ni Mungu alitaka muje hapa. Kulingana na mizozo hii kama inazidi kuinuka hivi ni kwa ajili ya kuonolewa. Sisi tangia wazee, tangia ukoo wetu sisi tunaitwa Wasimama kwanza, na tuna bwami bwetu. Fizi wanajua, guvernema ya nchi ya Kongo mzima wanajua hawa kweli wana bwami. Lakini bwami wetu buko kwenye mfuko bunafungwa, na ndio maana tunaonewa na makabila mengine. Tulikuwa na bwami wetu kabisa, na anatoa mlambo ile walikuwa tayabu mlambo ile anatoza ile. Alikuwa anaitwa jina gani baba? Kazuba. Kazuba Lulela, kama Lulela, huyo ndio alikuwa mwami wetu sisi. Na sasa nishi tunahitaji hivi kwa kutaka huu mzozo ututokee sisi na kuonelewa kutoke. Tunashukuru ninyi wa journaliste mtakapokwenda huko na sisi Fizi watujue na bwami wetu tupewe, ili mzozo utondokee na kuonolewa na wengine makabila. Asante baba.
Unataka sema kwamba mlishawahi dai hiyo ubwami wenu na mkaukosa?
Tulishaandika lakini kule tukapeleka mabarua wakati wa ulikuwa wakati wa nani de sektere nani huyu Mabwe. Tulipeleka mabarua mpaka hivi kukule kwa ajili ya kudai bwami yetu.
Neno lenu la mwisho.
Serikali tusaidie tupate huu bwami wetu huu ili mzozo tuondokee, tujulikane mwi bahari na sisi kumbe hao wanafaa.
Maendeleo inaletwa na watu na maendeleo ni serikali mpaka aweke mkono au mguu wake ndo sisi tupate maendeleo. Kwanza malalamiko yetu ndo haya haya, kwanza ya maendeleo ya mji kutokana na masomo, kutokana na gisi wa majeshi wanatunyanyasa, kutokana na vitu vyetu sisi tuko tuna vitu vinaonekana kama vile sio vya kwetu, ni vyao. Kwa hiyo tunataka na wizi uko sana, wizi uko sana, maaskari wanatunyanyasa sana kwa upande sana wa wizi na kuchukua vitu vya watu madeni hawataki kulipa, na askari akipanga mnyumba ya mtu hataki kumlipa mpaka matatizo sana, mpaka kufuatilia sana kwa ukubwa, na zingine deni mpaka wako nabaki nazo mpaka maraia raia hataweza kufanya kitu chochote kwa sababu ni jeshi iko na bunduki, hata mfanya kitu chochote na anamsamea hizo pesa. Kwa hiyo serikali tunataka ifuatilie malalamiko yetu ipate na ifuatilie hivi vitu sana, kwa sababu huku tunanyanyasika sana kupita kiasi sana. Ndio maombi yetu kwa serikali itusaidie mwidara zote hizi tuko tunalilia kuhusu manyumba kwenda, masomo, maaskari kunyanyasa raia. Ndio hivyo hivi gisi wazee walikuwa wanatoka kuongea hapa kutokana na gisi watu kuamka usiku ni matatizo sana. Ni matatizo sana ukishikwa na askari hata kunyanyasa gisi yeye mwenyewe anataka. Kwa hiyo tunataka serikali ipate malalamiko yetu na ifuatilie jambo sana kutokana na maaskari tunao.
Hatimaye tumekwenda kufika mwisho wa kipindi chetu cha Tujenge Fizi. Mimi ni Tefadiala Shomari Hussein bin Jwiba. Naweza nikakuomba ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV usikose kusubscribe channel YouTube yetu ya Mmunga ML TV, na ninakuomba usikose kucomment, kulike na kushare na watu wengine. Na kwa maoni zaidi namba zetu ziko hapo chini, unaweza ukatupigia tu na tukakupata vizuri. Bye bye.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.